Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mwananchi Day mimi natamani Harmonize awepo kwa sababu ana mapenzi ya kweli na Yanga. Kwa hiyo hata akiendelea kutoa ngoma tunajua tu kabisa anatoa ngoma kwa mapenzi. Atoi ngoma kwa kufanya biashara kama wengine, kwa sababu kuna wengine wanataka mpaka uweke mzigo mezani ndo atoe ngoma. Umeona, lakini Harmonize anaga hizo. Harmonize ana mapenzi ya dhati na Yanga. Konde Boy, Tembo, Jeshi. Ana mapenzi ya dhati na Yanga. Mimi natamani kila Mwananchi Day awepo, kwa sababu watu ukiachana na Mwananchi Day, yeye kila asilimia kubwa mechi nyingi sana kama yuko nje, kama ana busy sana, Lupaso utamuona anakuja kusupport timu yake. Ukiachana na Yanga tu, ana support mpaka national team. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda michezo, ni mtu ambaye anapenda, yaani anapenda furaha. Yeah, kwa sababu ukiwa na Yanga ni furaha tu wewe.
Sawa, utaratibu wake ule wa kuweza kutembelea Avic Town, kuweza kupiga stori na wachezaji kina Aziz Ki, wewe kwako kama mwana Yanga, hii inatengeneza tafsiri gani kwenye klabu yenu?
Ndio hapo hapo tunarudi kwenye mapenzi tu, anapenda klabu yake, anapenda kuwa na karibu na wachezaji, kuendelea kuhamasisha, umeona, kuwashika mkono, kuwapa support kwamba aendelee kupambana, kuna watu hapo nyuma yake hivyo yani. Kwa hiyo si wenyewe, mimi mwenyewe kama shabiki wa Harmonize na fly. Yaani kumuona Tembo anaenda kula Avic Town, anatamani je aende hata kila mechi. Aende kula, aende kuwasalimia nini nini. Hivyo ana fly sana kwa sababu namkubali Harmonize. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi Harmonize namkubali. Kwa hiyo na fly sana akiwa anaenda kusupport timu, kwa sababu hata kwenda Avic Town ni moja ya kusupport timu. Yaani ile kukaa nao wachezaji pamoja ni kusupport timu. Umeona? Kwa hiyo ni unaendelea kuhamasisha. Umeona? Kwa hiyo tukishaona Harmonize ameenda kula Avic Town, na sisi ambao tunamkubali yeye Harmonize na tunaikubali Yanga, tunaendelea kuwa na matumaini naye na tunaendelea kupata ile vibe kwamba kwa nini Harmonize kaenda Avic Town? Mechi kesho Yanga kesho anacheza. Na unakuta na mimi napata vibe ya kwenda uwanjani. Umeona? Kwa hiyo tunamuomba endelee na mkua na moyo huo huo tu. Umeona, tunamkubali na sisi tunampigania kama nyimbo zake. Kuna nyimbo zake nyingi ashasemaga, wanangu wa mtani mniombee, hii ni vita ni mchana na usiku. Kwa hiyo tunaendelea kumpigania usiku kucha. Aendelee kuipigania Yanga, anaendelee kupigania mziki wake, anaendelee kuwapambania hawa vikosokolo kwinyo hawa. Kuna watu visokolo kwinyo wanataka kupindua jeshi. Jeshi halipinduliki siku zote, najua. Duniani kote unajua ushawahi kusikia jeshi limepinduliwa? Jeshi halipinduliwi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana akajiita jeshi Tembo. Umeona? Tembo akili nyingi. Umeona bwana? Kwa hiyo support nyingi sana kwa Harmonize. Mimi namkubali Harmonize hivyo.
Sawa sawa, semaji la Yanga on Fire, mmejipangaje sasa Yanga on Fire hususan kuelekea katika mashindano ya kimataifa kuhakikisha mna support sana klabu yenu?
Si vibe yetu ile ile, mashindano ya kimataifa mengi si uaga tunaendaga na mshamsha, tunaendaga na vigoma pale Yanga on Fire na kwa Topoi. Alafu ukifuatilia kwa haraka haraka miaka ya karibuni hapa Yanga on Fire ndio si wa kwanza kuingia na Kigoma pale VIPB. Tulikiamsha ile siku ile mechi na Al Hilal tulikiamsha pale, watu walikuwa wamesimama muda wote unaambiwa. Muda wote unaambiwa huo kama umeme umerudi. Yaani kulikuwa hakupoi pale. Kwa hiyo tunakuja kwenye hii michuano ya kimataifa, tunaanza na nahisi mwezi wa pili tarehe 12 kitu kama hicho, michuano inaanza kulindima kwa Lupaso. Kwa hiyo tutakwenda na vibe ile ile. Tutakiwasha sana on fire, tutakiwasha sana. Na sio on fire tu. Mimi naomba kila, kwa sababu haya matawi na haya magrupu ni hapo chini ya katiba ya Yanga. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusupport timu. Yaani wote tunasupport timu. Yaani wote tunasupport Yanga. Kwa hiyo kila mmoja ataangalia namna ya kuja kusupport Yanga kwa vibe. Umeona? Yaani wote tunataka kusupport Yanga, tusupport kwa vibe. Umeona? Twende kwa tofauti tofauti. Sisi tutaenda na Kigoma, kuna wenzetu huko wataenda na wao, na sijui kama tutaenda na vifilimbi, sijui tutaenda na matarumbeta. Yaani ili mradi tu kwamba uwanja usipoe. Yaani tunachotaka sisi uwanja usipoe. Ndio maana sisi leo hii mechi hizi za kimataifa zinazokuja tutaenda na Kigoma, tutaenda na matarumbeta. Kama mtu anaenda, yani tunaenda kuoa mtu. Kwa sababu yule si mgeni lazima aende akaolewe. Kwa hiyo tunaenda pale na matarumbeta. Tutapiga sana matarumbeta, kipoa matarumbeta tunapiga Kigoma. Yaani Yanga unifuata kwa tupoi hiyo siku. Tutapiga sana Kigoma, tutapiga sana matarumbeta. Umeona? Semaji nitakuwa mbele mbele kama imamu kuhamasisha watu hawalali. Tamwaga sana maji pale hiyo siku. Kama kawaida semaji utakiwi kupoa. Simuona Bugatti jinsi alivyo. Yaani sasa hivi Bugatti haiongelei Yanga, lakini Akisema nitakuandalia place, watu tayari mtaani. Kwa hiyo tunasubiria place. Kwa hiyo semaji kama semaji nitasimama kwenye nafasi yangu kuhamasisha On Fire wote, tunaenda na vibe. Tunaenda na Kigoma, tunaenda na Matarumbeta. Tunaupiga mwingi sana pale, na hakikisha tunaupiga mwingi, watu hawapoi pale. Yaani mwanzo dakika ya kwanza mpaka inaanza mpaka dakika ya mwisho inaisha. Sisi pale tumesimama tu, ni vibe, ni vibe, ni vibe. Tunahakikisha kwamba tunatoka na pointi 3, tunahakikisha tunapata matokeo mazuri. Sio pointi 3 tu. Pointi 3 unaweza kuzipata hata kwa kushinda goli moja. Sisi tunataka tushinde kwa kuwadhalilisha, maana kuna kushinda na kudhalilisha. Sisi tunataka tuwadhalilishe wapinzani. Tukishafunga goli 4 na maana tayari tushakudhalilisha. Kwa hiyo tunataka tukwenda kupata ushindo wa kishindo. Hivyo bwana.
Sasa utaratibu wenu hapa na ubunifu wenu wa kuweza kutengeneza jezi zenu Yanga on Fire kama grupu la wanachama wa Yanga, huu ukoje na idea ilikuwaje kwaje mpaka mkafanikiwa kuweza kutengeneza jezi zenu na kila msimu inaiona?
Hii ni kwanza ni katiba ambayo ipo kwa Yanga, kila group kutengeneza mavazi yao, ila tu usitumie logo ya Yanga. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Sophie Cannavaro, dada wa taifa, anaopiga mwingi sana kwenye hizi jezi. Naona sasa hivi watu tayari kama tumewamezesha sabuni mapovu. Kwa hiyo kama wao pia washatoa jezi zao zikawa hazijaiti, za kwetu sisi ndo zimekuwa gunzo, sisi tutaendelea kupiga mwingi vile vile kwa sababu sheria inaruhusu, kwa sababu hatutumii logo ya Yanga. Hii inaruhusiwa kwa kila tawi lolote kutengeneza mavazi yao, kwa sababu option ya kwanza ya wanachama na matawi magrupu yote ni kununua bidhaa za klabu. Sasa mimi na jezi gani ya Yanga ambayo sina? Au Sophie ana jezi gani ya Yanga ambayo hana? Mwenyekiti ana jezi gani ya Yanga ambayo hana? Umeona? Kwa hiyo ukiangalia On Fire kabla ya kununua jezi zetu sisi, kila mwana On Fire unayemuona ana jezi ya Yanga zisizopungua 3. Yaani mwenyekiti wangu ule Sharifa kule Zanzibar ana kabati kabisa la jezi za Yanga. Umeona, ana kabati la jezi za Yanga. Kwa hiyo sasa ukimwa hata Vane naye ana jezi za Yanga nyingi kuliko za On Fire. Lakini sisi On Fire jezi moja imekuwa kama ndo nini sijui. Lakini yote kwa yote, kwa sababu sheria na katiba ya Yanga inaruhusu, sisi tutaendelea kutumia jezi zetu za On Fire, sawa, ili mradi tu tusitumie logo ya klabu vibaya. Hivyo yani.
Sasa tumalizie na kutoa neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama sasa hizi, lakini pia kwa mashabiki wa Yanga, una lipi la kuzungumza neno la mwisho?
Tuendelee kusupport timu, tuendelee kuipambania timu, sisi wote ni wananchi. Umeona, tusilete vitu tofauti tofauti tukiwa tuna support timu. Yaani tukienda pale sisi kauli yetu ni iwe moja tu, kuforce kupata pointi 3. Basi tupiganie Yanga, tuipambanie Yanga, kuhakikisha Yanga inaenda mbali. Kwa sababu hii Yanga, ukishakuwa mwanachama wa Yanga, ukishakuwa na mpenzi, ukishakuwa mpenzi wa Yanga, ujua kabisa kwamba Yanga inakudai. Yeah, hivyo yani.
Sawa, nikushukuru sana.
Fresh.
Naam, mtazamaji wa J&R Mtita TV, tunamaliza exclusive interview na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans Ali Yanga. Tumezungumza mengi kuhusiana na klabu yake, lakini pia mimi nikusihi kwamba niukumbushe tunaendelea kupewa nguvu sana kubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini katika upande wa kwa Azizi Ali wanapatikana mkabala na zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya ni Big Shangwe. Lakini kumbuka, ukiwa unajipendezesha wewe mwenyewe, kumbuka na kupendezesha mazingira ambayo yanakuzunguka. Ni TOK General Supply, hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika, Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Lakini pia nakupa habari njema kutoka Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Haya madini yanafanyisha uwembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiseme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.